So watu wangu, saa hii ni saa 6:30 na ni masaa ya kanisa.
True.
So tuelekea kanisani saa hii. Huyu ni beshte yangu
Super Jinx.
anaitwa Super Jeans. Saa ni masaa ya kanisa, wacha twende kanisa tuone vipi.
Mungu kwanza, alafu kazi.
Mungu kwanza, kazi baadaye, si ndio?
Wewe usichelewe, safu ya mbele.
Twende
Tunatafuta Dhulhijja.
bas bas.
Unacheki hiyo sola ni 40, ni 40 ngapi? 39 hiyo.
Hii labda 40.
Hakuna mti hapa.
Jua imewaka kuwaka, si ndio? Sawa, twende kanisani.
We, acha tuombe Mungu first.
Alhamdulillah. Sasa ndio hao watu wanaelekea kanisani sasa. Saa hii ni masaa ya kuomba. Saa hii ni Friday. Sasa leo ni Friday saa 6:30 hivi. Sasa huku hakunanga shughuli ingine. In fact ni vile mambo siku hizi imebadilika. Kitambo ikiwa muda kama huu watu walikuwa, I guess unaweza ona maduka zimefungwa. Watu wanafunganga kazi masaa kama hii wanaelekea kanisani. Hata unafanyanga unajipatanga kanisa, watu unajipatanga hawafanyi kitu ingine, ni kanisa tu, kwenda kanisani kusali, alafu baadaye ndo wanarudi kejani. Acha niende hapo karibu ndo nichukue view mzuri uone wakielekea. Wanatokanga pande zote, alafu huku unapatanga msikiti si mbali sana, wanaikanga like msikiti imewekwa tu some meters away from unapata like 1 kilometer kuna msikiti, hata zingine hazifiki 1 kilometer. Si unaona wote wanaendaenda huko wote. Sasa nataka pia mimi niende hapo, ndio hao wengi wanakuja wanatoka side zote. Niende hapo nikuonyeshe venye kanisa tunafanyanga huko. Sasa watu wote ni kuungana hapa. Twende tukaombe. Yangu kuna watu bado, tunaona venye wanakuja wanasema saa ni masaa ya Mungu, lakini kitu najua Mungu anakuanga yule tu moja. Mungu wa Waislamu, hakuna Mungu wa Kristiano. Si zote tunaombanga tu mtu Mungu moja. Kitu yenye iko dini ndo utofautisha watu. Unaona ni kama mko dini tofauti, lakini Mungu tu ni yule mmoja. Ona huku kila pahali, alafu mtu anabebanga kale ka kitu yake ya kuombea. Though kwa msikiti ziko, lakini siku kama ya leo unajua watu ni wengi sana. So unaweza enda pale ujipate hauna mahali kwa kuombea. Sasa ndo maana inakuanga advisable kila mtu abebe yake. Si unaona kama hao wawili hawana, hata huyu watatu hawana, lakini hao wako nazo. Wanavumbianga mpaka kwa njia, wanafunga njia, wengine kwa manyumba. Sasa hii ndio tumefika kwa msikiti. Naona wanaombea mpaka huko. Nataka nifike tu hapo karibu nichukue ka video uone venye huku tunafanyanga ibada. Ndio wao wanang'ang'ania kuingia kwa mlango. Maresh maresh.
من فجر يوم عرفة إلى عصر آخر أيام التشريق.
Ndio wale wamekaa pale wengi kabisa. Huko ndani kumejaa sasa, hata wamekaa pale nje.
لما ورد في ذلك من الفضل. وفي الحديث القدسي:
Wengine ndio wao wana rush na time
ولا يزال عبدي يتقرب إلي بالنوافل حتى ألا فاتقوا الله عباد الله.
waende wakaombe. Na tunaheshimu Mungu, tunasema tu hii mambo yote ni ya Mungu. Sasa hii ni saa ya kupreach, alafu baadaye after dakika kidogo waanze kuomba. Kitu mimi huona tofauti na Waislamu, mi huona Waislamu ni kama wanakuanga okay, sipuuzi kama mimi ni Mkristo, like sipuuzi dini yetu, lakini hao watu hukuwa wameweka dini mbele sana, ha? Unajipata kwa ile time ya wanafaa kuomba wanajitumanga sana, si kama sisi Wakristo ati lazima ukuwe na need ya kuomba ndo ndo uombe. Lakini kuna wale Wakristo wenye wako ndani ndani kwa dini kabisa, unajipatanga pia wao wako kwa dini, like wako kwa dini saa 9 unawapata usiku wameamka kuomba usiku ya manane. So hao wanakuanga na timing yao ya kuomba. Unajipata kuna ile timing wameweka, kwa hii masaa nitakuwa naomba kwa hii masaa. I think wanaombanga mara 5 kwa siku. So unajipata wana aji yenyewe ya kuomba. Na I feel inakuanga mzuri, lakini pia sipendi kuongea mambo ya dini sana. Dini si kitu ya kuongelea. Lakini na feeling bado ni vizuri kuexplore, unajua mambo ya dini zingine. Si kukaa tu kwa dini moja, like unaanza kufight wale wengine ukiona ati yenyu ndo mzuri. Hakuna. It's better if unaweza reach out kwa zile dini zingine, unataka kujua what do they believe. Belief yao ni gani? Usijaji tu watu juu unajua vitu zenye zilitugawanya ni wale watu walikuja, like those old peoples walikuja wakatuonyesha like unafaa kufollow hii path. So ukifollow hii path ndio the right path, but as you are supposed to do to read more about other religions, si kustick kwa dini moja. That's my advice. So kama mimi bado hapa nikiwa hapa na najaribu kuchunguza mambo ya dini zingine, najua venye wana relate na Mungu wao, though Mungu ni yule mmoja tu, lakini una follow zile ways zao zinakuanga gani. Yeah, nasikianga saying moja ilikuwa inasemanga ati if you go to Roma stay like Romans. Na mimi ndo nasema sasa juu nyinyi niko kwa Arabs, I would stay also like an Arab. Eh? Unaelewa? Yeah. So sometimes najaribingi kudig deep. I know what's beyond kwa hiyo kitu nini ingine yenye iko. So ni kama masaa ya kuomba ina, si unaona kama huyo anakimbia mbio akaombe. Like huku niliona mpaka unaona venye ati chakula inaangukanga chini, hao watu wanakuanga very strict. Utasikia siku ingine nimeenda nimepeleka gari garage, so kuna chakula fulani hapo ilikuwa imekuliwa na panya, nikaangusha hapo chini. Jamaa alikuwa hapo alinikemea sana, akaniambia haram, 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 ni kama kusema hiyo haifai. Nikasema kweli hao watu wana respect Mungu. So ndio hao maombi imeanza, wamemaliza kuhubiriwa, sijui ama na Kiislamu inaitwa kuhubiriwa. Sasa hii ndio masaa ya kuomba. Si unaona hata huku nje wamejaa tu huku nje, wako tu wengi wengi kabisa, lakini mostly siku yao ya kanisa inakuanga Friday. Friday ndo wao hukuja kwa wingi sana, lakini the normal days unapatanga kila mtu anaweza jiombea kwa nyumba. Ni kama venye tu sisi huenda kanisa Sunday. Sasa kwao hii ndio Sunday yao. So kanisa ni kubwa, msikiti yani ni kubwa kabisa, ndo wao unapata mpaka kule kwa manyumba wako wengi. So watu wenye hawajui au watu wakiomba wao uface Maka. All the world wana face Maka. Like sisi, ni kama tu sisi vile Catholics tunaamini ati mahali pope hukaa, si tunaaminingi huko ndio the holy place. Sasa hao wanaamini Maka ndo the Holy Spirit. Muhammad. Sasa wao kama vile sisi tunaamini ati Yesu alikuwa ametumwa na Mungu, sasa wao wanaamini, hawaamini Yesu, wanaamini Muhammad walitumiwa yeye na Mungu, ni yeye kama Mesia. Wao husema Yesu alikuwa Mesia. In fact, like wale watu wako deep kwa hii religion, mnaweza argue sana kuhusu Jesus ati alikuwa son of God, of which mimi I do take the both sides. Nasema like sasa Najaribu kudig hivi venye wanasema ni ukweli. So mimi naendanga tu kwa Bible na refer, lakini sipendi kuargue mambo ya Mungu. It's better you stick to your lines but do thorough investigations about the religion you are following. Mimi naweza sema so far so good, pali nimefika nikiangalia naona we have so many common things. The only difference are some just few things ndo tuko na difference za religion, the beliefs. Hizo ndo tofauti tu zenye tuko nazo. Saa hawa ni kama wameona wamechelewa na harakisha harakisha waende wakaomba. Ona tu njia venye ni safi. Hawa watu urespect sana mambo ya kanisa. Njia hakuna gari, yani ukiona hata gari ni zile moja moja, wote wako kanisani. Ukiangalia hivi kama yule ni mmoja tu anatembea au wengine, si unaona kama yule amekimbia aende akaombe. Ha? Tuna sasa hiyo aji ndo naonanga kuna ile way these people they do respect their beliefs. Juu kwa siku wanafaa kuomba mara tano. Sasa unajipatanga kwao, yani mtu hiyo masaa ikifika wanaacha kila kitu, wanasema ni kuomba. And I feel it's okay. Unaona kama huku saa kuna kuanga kumejaa magari, saa hii ni kamoja kamoja. Maybe ukachunguza unaweza ona hawa wenye wako na hizo magari ni hawa watu wa other religions. So unajipatanga ukiwa country kama hii, kama ile time ya Ramadhan, sikukuu yao inaitangwa Ramadhan. Unajipatanga ukiwa kama we ni Christian, unajipata wewe hiyo time mpaka hoteli hazifunguliwi juu hiyo time wanakuanga wamefunga. Sasa kwao wanabadilishanga usiku inakuwa ndo mchana. So usiku ndo watakula, sasa mchana wamefunga. Wanafunga mchana, mchana ni kulala, hata kazi hakuna kufungua. In fact hata hiyo time kazi tunapatanga tunaenda masaa ya jioni juu mchana sasa wamefunga. Oh, sasa saa hii ndio wanatoka kwa msikiti. Acha nikuonyeshe venye wanakuja. Gari zimeanza kukuja, si unaona? Sasa magari wamemaliza kuomba, saa hii ni kurudi manyumbani. Ah, ndio hii congregation wanakuja wengi sana ha? Saa hii washaomba. So hivi ndio unajipatanga huku siku ya Friday ni kama Sunday pale kwetu, inabadilisha mambo, inakuwa Sunday. So unajipatanga masaa ni the same but siku zimebadilika wakakuwa ni kama wako, sijui nitasema mbele ama nyuma, wako mbele na siku mbili ama wako nyuma na siku mbili. Juu hapa kama hapa leo ni Friday, utajipata sasa kesho ni weekend bado. Sasa Sunday ndio Monday yao. Unapata sasa Monday ndio siku ya kwenda shule, ndio watu wanarauka kwenda kazi. Sasa kama kesho Saturday ni siku ya kupumzika. Ni kama tu venye home tunaanzianga na Saturday, alafu next thing inakuwa ni Saturday, Sunday ndo tunaenda church. Sasa wao huanza na kwenda church ndo wanapumzika Saturday. Ha? Mambo ni tofauti tofauti, lakini ni ile tu different ways of worship. So ndio hao watu wengi kabisa wanatoka msikiti washaomba, inshallah maombi imemfikia Mungu. Pia Mungu wanamuitanga tu the same, wanamuita Allah juu kama kwetu pia wanatambua God, lakini wao wanamuita Allah. Allah ni the same way na God. So ndio wao wengi kabisa wanakuja. Like kuna sometimes na feeling maybe kuwa Muslim ama kuwa Christian haina tofauti kubwa. So for me naweza sema tu niko hapo katikati. Eh? Kitu nasikianga hapa, nasikianga juu hizi mosque ni mingi sana, huwezi enda mita 1 kilomita huko hujaona mosque ingine. So kitu nasikianga kuna away, unaona kama kwetu venye watu wamejijengea makanisa. Sasa hapa hiyo njia inakuanga ya serikali. Serikali ina come through ndo inajengea watu ma mosque nini.
Hivyo unapata hata kuna watu wengine wenye wako na do, unapata mtu anajitolea shamba, anajenga mosque, watu wanakuja wanakuwa wanakuja kuworship hapo. As Christians, most of the people wale wahubiri wako na churches wanakuanga wameiweka like ni kama biashara. So unapata mtu amejenga kanisa yake, anaita na jina yake. Sasa hapa mosque hakuna ati ainanga ile majina tofauti tofauti, yote ni mosque, lakini inaitwa na kulingana na the location. The location ya mosque sasa inaitwa na jina ya hapo. Bado multitude ni mingi, wanakuja tu ni wengi kabisa. Mostly kama unaona hao watu wenye wanakuja mostly ni foreigners. Foreigners ndo wako wengi kwa hii multitude. Hao foreigners maybe unaona wamevaa nguo tofauti au unapata ni Mapakistani, wa India, pia Kenyans. Huku nilikuambia all the nationalities wako. Kama huyo ako na bro, huyo unaweza sema ni Mnigeria, wa Sudani. Huku African countries ni mingi sana, wamekuja tu huku. Shukran, shukran. Wanakuanga very giving. Kama huyo alikuwa ananipea tumaji na mimi niko tu na yangu hapa. Saa huyu ni Mwarabu. Hao mostly wenye wanakuanga na hizi thobe za white au kuwa Waarabu. Though pia hao wa nationalities wengine pia wao udunga. Hii ni supermarket ndio imefunguliwa sasa, wametoka kuomba.